Mnazi wa Yongayonga ni sana wakati mwingine tena wa kuwa pamoja kwenye Citizen Extra awamu ya Kiswahili, matangazo ya takriban saa nzima kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali muhimu yanayojiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Jina langu mimi ni Salim Swaleh na kusihi tuwe sote hadi tamati. Hebu tuangalie kwa mukhtasari tu ni yepi ambayo tunayapa kipaumbele katika sehemu hii ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Kumbuka tutakuwa na swala zima la hatma ya wagombea huru, ambapo bila shaka leo ni siku ya mwisho ya kwa wanaotaka kuwania viti mbalimbali kama wagombea huru kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika pamoja na kutimiza masharti yanayohitajika. Taban vile vile mtazamaji, tutakuwa tunatupia jicho mikwaruzano ya vyama vya siasa. Chama cha ODM kimesema leo kitafunga shughuli ya kusikiza lalama za walioshindwa kwenye mchujo. Tuna habari kwamba madaktari wametoa tena ilani ya kufanya mgomo nchi nzima, na muungano huo unasema sasa kuna baadhi ya mambo ambayo hayawaridhishi katika makubaliano yao na serikali. Je, kulikoni? Na vile vile tutakuwa tunaangalia na kutupia jicho kwa karibu vuta ni kuvute inayoonekana kutokota kati ya Kalonzo Musyoka na serikali baada ya wakfu wa Kalonzo Musyoka kufungiwa shughuli zake siku mbili zilizopita. Na ili kutuletea hayo yote tunao waandishi wetu katika maeneo mbalimbali. Faiza Maganga yuko katika eneo la Gracia nje kidogo ya makao makuu tunayopeperushia matangazo haya, akiwa anafuatilia shughuli nzima ya kamati inayosikiliza lalama za waliogombea katika chama cha ODM. Vile vile tutakuwa tunazungumza na Hassan Mugambi katika makao makuu ya Jubilee akifuatilia zaidi swala zima hilo la vyama vya kisiasa na lalama ambazo zimetolewa na wale waliogombea chama cha Jubilee na wakashindwa. Kama vile ambavyo pia tutakuwa tunazungumza na waandishi wetu wengine, Macharia Gashuru tutakuwa tunajiunga naye baadaye katika makao makuu ya msajili wa vyama vya kisiasa na kufuatilia swala zima la wagombea huru. Na moja kwa moja kabla sija kuelezea hapa studioni tuna nani, niende kwake Faiza Maganga ambaye yuko nje kidogo ya RMS. Faiza, tueleze uliko na kwa mukhtasari nini kinaendelea katika eneo hilo.
Naam, asante sana Salim Swaleh. Ni kwamba niko hapa katika hoteli ya Gracia ambapo kama ulivyosema ni hatua chache tu kutoka katika studio za Citizen ama tukipenda Royal Media Services, na ni hapa ambapo jopo ambalo linasikiza rufaa ambayo imekatwa na wagombea mbalimbali ambao hawakuridhika na mchujo uliofanywa wa chama cha ODM wamekusanyika hapa, na sijui kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu darubini tu ya jinsi mambo yalivyo ili uweze kujipatia taswira kamili, manake ni mahala ambapo pamefurika. Wengi wa watu ambao wako hapa wakiwa ni wale ambao wanagombea kiti cha MCA au mwakilishi wa wodi, na ni kwamba wamefurika hapa wakitaka kujua hatma yao, manake chama cha ODM tayari kimeashiria kuwa hii ndio siku ya mwisho ambapo watatoa matokeo yote yanayohusu mtafaruku ulioibuka baada ya shughuli nzima ya mchujo wa chama cha ODM. Na hadi sasa wakisema ama wakiashiria kuwa maswala ambayo yako mbele yao ambayo yanafaa kutatuliwa leo yaliyosalia yakiwa manne peke yake. Hivi tukizungumzia rufaa kuhusu eneo bunge la Mathare hapa jijini Nairobi, ambapo Anthony Oluoch alitangazwa kuwa mshindi na rufaa yake inasubiriwa hapa. Kadhalika Embakasi East ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Babu Owino ndiye ambaye alitangazwa kuwa mshindi, na hivyo hapa kuna rufaa ambayo inamhusu yeye na ni mojawapo ya kesi nne ambazo zitasikizwa hii leo. Na kadhalika kando na hayo ni eneo bunge la Homa Bay Town ambapo Peter Kaluma ndiye anayeshikilia kiti hicho kwa sasa, na kadhalika Suna West yakiwa maeneo ambayo yanatarajiwa kutatuliwa hii leo. Na kadhalika kuna lile swala ambalo bado halijatatuliwa na lilianza kusikizwa jana, ambapo linahusu kiti cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, ambapo Esther Passaris ndiye aliyetangazwa kuwa mshindi, na kuna yule aliyeibuka watatu Jane Matoke ambaye alikata rufaa na sasa anataka uteuzi ama mchujo uliosema kuwa Passaris ndio aliyeshinda ubatilishwe, na hivyo pia hiyo ni kesi ambayo inatarajia kuamuliwa hii leo. Hapa ndani tayari ambaye anasikizwa kwa sasa akiwa ni mbunge wa Kisumu Town East Shakeel Shabbir, ambaye twamsubiri dakika yote ile atakapotoka, maanake wanasema yeye anasubiri tu kupatiwa cheti chake, akiwa na imani sana kuwa jopo hili litagundua kuwa ni yeye.
Aliyeibuka mshindi. Na hivyo basi jopo hili lilikuwa limesema kuwa wale ambao ama watakavyoamua ni wale ambao ni wagombea peke yao ndio watakaojuzwa hatma yao. Na hivyo basi sisi pia tutafanya upekuzi wetu kutaka kujua kesi zote hizi zimeamuliwa vipi. Na hivyo Salim, kadri tutakapojua ni nani anapata kiti kipi ama hizi zaitwaje hizi rufaa zilivyokwenda, tutakujuza Salim.
Faiza, labda kabla sijakuacha tu uondoke Faiza, kuna swala zima la wagombea binafsi na tunafahamu kwamba leo ndio siku ya mwisho kwa wale ambao wanataka kugombea kama wagombea huru, wanatakiwa kutimiza masharti yanayohitajika, na kwa kuzingatia kwamba muda unazidi kuendelea, chama cha ODM kinapangia kuchukua mikakati gani kuhakikisha kwamba kinatoa maamuzi kwa wakati ufaao ili wale watakaokuwa hawajaridhika na maamuzi hayo waweze kutimiza masharti kama wagombea huru?
Wajua Salim, walio wengi hapa ni wale ambao tuseme ni kuweka mguu mmoja huku na mwingine pale, ukitumai kuwa kesi yako itatatuliwa mapema kabla ya makataa ya leo kukamilika. Na hivyo basi wengi wanataka kesi hizo zitatuliwe kwa mapema, ili iwapo wewe hukuchaguliwa kuwa mshindi, unaweza ukapata fursa nyingine ya kuwa kwenye karatasi ya kupigia kura ifikapo hapo Agosti, kwa sababu utajiondoa kutoka kwa chama na kisha ukwende kwenye afisi ya msajili wa chama ili uweze kufuata ile mikakati inayohitajika ili uweze kugombea kama mgombea huru. Na hivyo basi tetesi hapa ambapo tunaona kama kizaazaa kitaibuka hapo baadaye, wakiona ni kana kwamba kuna njama ya kucheleweshewa ili usivuke sakafu. Na hivyo basi wengi wanatarajia kuwa hawatafungiwa nje na utatuzi wa swala hili utafanyika, ili pia iwapo watabwagwa hata hapa wapate nafasi ya kuweza kuwania kama wagombea huru katika kinyang'anyiro cha Agosti. Salim.
Asante sana Faiza Maganga. Wengi wanashangaa kuna giza cha ghafla katika eneo hilo. Na mwandishi wetu Faiza Maganga akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika hoteli ya Gracia ambapo chama cha ODM kinazungumza na wale ambao wanatoa lalama zao katika kile kinachoonekana kama ni hatua za mwisho mwisho za kujaribu kunusuru dau lao la kisiasa. Hapa studioni, mpenzi mtazamaji, najiunga na wageni ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na masuala kadha wa kadha. Ninaye Mheshimiwa Bi Gladys Wanga ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay. Hali kadhalika ninaye aliyekuwa waziri wa fedha zamani, waziri aliyekuwa mashuhuri sana na ambaye sasa ni mgombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kipipiri, kiti ambacho alikuwa amekishikilia kwa muda kabla ya kushindwa. Mheshimiwa Amos Kimunya, ni furaha na shani kubwa kuwa nanyi, karibuni sana. Na labda tu niwaingize tu katika mjadala huu wa misukosuko ndani ya vyama vya kisiasa, swala zima hili la appeal tribunals, na nianze na wewe Mheshimiwa Wanga, chama chako cha ODM kinaendelea kusikiliza malalamishi ya baadhi ya wagombea. Wewe ukiwa ni mmoja wa wale ambao wamepata viti vya moja kwa moja au direct nomination, unazungumziaje zoezi zima hilo?
Nadhani wamejaribu sana kutatua yale masuala. Unajua Salim, kinyang'anyiro yoyote lazima iwe na wale ambao watakuwa wanajionea ya kwamba hawajapewa nafasi kikamilifu, lakini mara hii katika uchaguzi huu tuko na new trend kwa sababu ya zile sheria ambazo bunge hili la 11 lilipitisha ya kwamba hakuna kuruka kutoka chama hichi hadi chama chingine. Alafu sasa kuna hii jambo la independent, lakini unaona ya kwamba kama saa hii bado hawajamaliza kutatua yale maswala. Na pia baada ya hii tribunal ya chama kuna ile political parties tribunal ambayo mtu anafaa asipofurahia hii aende ile nyingine, lakini unaona kama muda sasa imefunga kwa sababu ukipata ukikatiwa rufaa leo, ukipatiwa suluhisho leo na hujafurahia na unataka kwenda katika ile political parties tribunal, hauwezi enda kwa sababu lazima kama unataka kuenda kama independent lazima ukuwe tayari umejiuzulu katika chama. Sasa between a rock and a hard place. Si rahisi sana hili jambo, lakini chama cha ODM nimeona kama wamejaribu, tumepata washindi. Kuna wale ambao bado wako na hivi na vile na tribunal imewasaidia. Sasa tuko na matumaini ya kwamba kabla masaa yaende sana, kwa sababu nilisikia walisema ya kwamba by saa 7 saa 8 hivi wakuwa wamemalizia, wamepea results Kwa wale ambao walienda pale tunangojea.
Nadhani chama chako kimekuwa kikituhumiwa kuwa kinakosa demokrasia na mambo kama hayo. Tutakuwa tunakuja katika hilo, lakini nafahamishwa kwamba Hassan Mugambi yuko katika makao makuu ya Jubilee, na sasa tungependa tu kufahamu nini kinachoendelea. Kama unanipata Hassan, labda tueleze. Tunajua hapo jana tayari kulikuwa na uamuzi mkubwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika maeneo hayo. Jaguar akapata tiketi na ushindi wa nani huyo wa Maina Kamanda ukabatilishwa. Labda leo nini kikubwa ambacho kinazungumziwa hapo?
Naam, swali kile kikubwa ambacho tunatarajia hii leo ni ule uamuzi wa eneo bunge la Kamkunji ambapo Yusuf Hassan alikuwa anabishania tiketi ya chama cha Jubilee na Simon Mbugua. Ni swala ambalo tulimuona Yusuf Hassan akiingia katika eneo hili na tumeona baadhi ya wale ambao wanamuunga mkono akiwa wengi wa tabasamu. Tunadhania kwamba ni swala ambalo limeweza kuamuliwa na kuamuliwa upande wao pengine, lakini bado hatujapata mazungumzo rasmi kutoka kwa chama hiki, lakini kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumza na mwenyekiti wa bodi hiyo ya malalamishi ambaye anajulikana kama Faith Waigwa, na ataweza kutueleza tu hadi kufikia sasa ni malalamishi mangapi yameweza kusikizwa na ni tumebakisha wapi, maanake alikuwa ametaja hapo awali kwamba watakuwa wamekamilisha swala zima la malalamishi kufikia leo jioni. Alafu vile vile kabisa swala jingine, kama unavyosikia kuna kelele nyingi ambazo zinasikika kutoka eneo hili nilipo. Eneo la Laikipia pia limekumbwa na mzozo huo pale ambapo gavana wa eneo hilo ambaye ni Joshua Irungu aliweza kutangazwa kuwa mshindi, kuwa si mshindi katika eneo hilo kulingana na swala zima la maeneo bunge, eneo bunge ambalo yeye mwenyewe anathibiti uungwaji mkono kubwa zaidi ambalo ni eneo bunge la Laikipia Kaskazini, alikoweza kushinda, aliweza kupigwa marufuku na basi kura zikahesabiwa za maeneo bunge mawili ya kaunti hiyo ambayo ni Laikipia Mashariki na Laikipia ya Magharibi, pale ambapo katika eneo hilo waliweza basi kutangaza kwamba Nderitu ndiye mshindi wa kaunti hiyo. Lakini hii leo tumeona wamepiga kambi hapa wengi wanaomuunga mkono Joshua Irungu, na wapo wengi ambao tutakuwa pia tunaweza kuzungumza nao na watueleze tu ni vipi ambavyo ni nini haswa kilichojiri, na watakuwa wanatueleza kwa sasa. Kwanza kabisa, hujambo, nilikuwa nataka uanze na majina yako.
Kwa majina ni Mheshimiwa Sarah Lekorere, mbunge maalum kutoka eneo la Laikipia Kaskazini, na pia ni mgombea bunge kwa kiti ya ubunge ya eneo hilo kwa tikiti cha chama cha Jubilee. Sisi tumekita kambi hapa kusubiri tamko rasmi la jopo ambayo lilikuwa linachunguza maneno ya uchaguzi, na jinsi tulivyosikia kama watu wa Laikipia ambayo hatujathibitisha, tunataka kujua iwapo ni kweli jopo hili limetupilia mbali matokeo ya upigaji kura wa Laikipia Kaskazini, na pia tunataka kujua iwapo wamefanya hivyo, manake hatujapata tamko rasmi. Iwapo wamefanya hivyo, basi tunataka kujua ni kwa sheria gani, ni mbinu gani, ni nini haswa wametumia kuona kwamba wananchi wa Laikipia Kaskazini hawana hata haki ya kuchagua ule mgombea kiti ya ugavana ambaye wanamtaka wao wenyewe.
Na wewe kama mgombea katika eneo la Laikipia Kaskazini, je, kura zako zilihesabika?
Kura zangu zilihesabika na nikawa mshindi katika kiti hicho, japokuwa malalamishi yalikuwa hapa na pale. Ndiposa nasema bado tunangojea tamko rasmi, kwa sababu mimi niliitwa hapa nikatoa ushahidi wangu, nikajitetea vilivyo, na hadi kufikia sasa bado sijapata tamko lolote iwapo jopo hili limeamua vipi.
Na kwa sababu kile ambacho tunapokea kutoka kwa jopo lenyewe ni kwamba eneo la Laikipia Kaskazini uchaguzi wa ugavana aliweza kukumbwa na mzozo, ndiposa basi ukafutiliwa mbali, hesabu zikapigwa za maeneo hayo mengine.
Ndiposa ndugu yangu nimesema Tamko hilo mimi napata kupitia kwa vyombo vya habari. Kama wenyeji wa Laikipia Kaskazini, kama mgombea kiti cha ubunge, bado sijapata hiyo tamko rasmi, na ndiposa tumekita kambi hapa. Tunataka wao watueleze ni kweli wametupilia mbali na mzozo iliyoko ni nini? Manake hakukuwa na furugu katika Laikipia Kaskazini. Upigaji kura ilifanywa kwa njia ya wazi, kwa njia ya amani, kura ikahesabiwa, washindi wakatangazwa. Ni mzozo imetokea wapi? Mzozo imetokea katika Jubilee headquarter. Mizozo ya Laikipia Kaskazini inatokea katika eneo la Laikipia West ama Laikipia East. Tunataka kujua ni nini haswa inaendelea hapa, manake ni kama kuna sherehe inachezwa ambayo hatuelewi ni nini.
Naam, shukran sana. Basi kama ulivyosikia ni baadhi tu ya viongozi kutoka Laikipia ambao wanasema kwamba ni mchezo wa shere ambao unaweza kuchezewa katika eneo hili pale ambapo alitangazwa mshindi ambaye siye mshindi katika eneo hilo kulingana na wao. Na sasa tutakuwa tunakurejesha kwenye studio, lakini kabla ya hapo tutakutangazia tu kwamba tutakuwa tunazungumza kwa muda usiokuwa mrefu na mwenyekiti wa bodi ya malalamishi hapa ambaye atakuwa anatupatia ni vipi, anatueleza tu ni wapi wamefika na swala zima la malalamishi hayo, ikizingatiwa kwamba walikuwa wametangaza hapo awali kwamba kesho ndipo watakuwa wanakabidhi wagombea wote wa Jubilee vyeti vyao vya chama katika ukumbi wa Bomas. Vile vile kabisa tunasubiri matokeo ya Kamkunji ambapo tutakuwa tunajua ni nani kati ya Yusuf Hassan na Simon Mbugua ambaye aliibuka mshindi kihalali katika eneo bunge hilo. Kwako Salim.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunasubiri kikao hicho cha mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya kushughulikia mizozo au bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya Jubilee baadaye kidogo, na tutakuwa tunapata kufahamu kitakachokuwa kinazungumziwa. Lakini nataka nikupeleke baadaye kidogo kwa Macharia Gashuru ambaye atakuwa anatujuza yanayojiri katika afisi za msajili mkuu wa vyama vya siasa. Lakini kabla ya kuja kwako Gashuru, Mheshimiwa Kimunya, hili swala zima la mitafaruku inayotokea, wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameshinda kiti cha Jubilee na chama cha Jubilee kimeonekana kama kimeendesha vizuri zoezi zima la mchujo, lakini tunaona sasa wale ambao walishinda tena wanapokonywa ushindi. Nini hasa kinaendelea katika chama chako?
Kwanza ningetaka tu kusema uchaguzi huanga ni mgumu, na ningetaka kupongeza vyama vyote vya kisiasa ambavyo vimeandaa na kukamilisha uchaguzi. Na katika kila uchaguzi, katika kila mashindano, lazima kuwe na mshindi na mwingine anafikiria pengine angeshinda, isipokuwa tu ni kitu kidogo kilifanyika, na ndio wamepatiwa haki hiyo ya kutetea haki zao, kutafuta ni kwa nini hakushinda. Na vile inaendelea, inaonekana at least kwa vyama vyote kuna process inayo inafanyika na watu wanatafuta haki zao, na ninaamini kila mtu atapata haki yake.
Asante sana. Bila shaka Macharia Gashuru yuko kwenye line sasa. Macharia Gashuru, tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wale watu wanaotaka kugombea viti mbalimbali kama wagombea huru imeendelea kumiminika katika ofisi hizo za Bi Lucy Ndung'u, msajili wa vyama vya siasa. Tunafahamu pia leo ni makataa ya mwisho au ni siku ya mwisho ya wao kufikia au kutimiza masharti yanayohitajika. Kwa mukhtasari, ni nini kinachoendelea uliko?
Na asante Salim, na bila shaka kama ulivyosema ni kwamba idadi kubwa ya wale ambao wanataka kugombea kama wagombea huru wangali hapa katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa hapa nchini, ikiwa ni siku ya tatu ambayo tumekita kambi hapa, na wengi wakilalamikia kwamba shughuli ya kuwapa vyeti vya kuwaruhusu kusimama kama wagombea huru inaendeshwa kwa mwendo wa pole sana. Kwa sasa kuna wale ambao wanatishia kuwasilisha kesi mahakamani ili angalau muda ambao umewekwa au makataa ya leo kuongezwa, wakidai kwamba kisheria wanafaa kujiuzulu kutoka vyama vya Kisiasa miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, na hivyo basi wanataka tarehe ya leo kusongeshwa hadi pengine tarehe 7 ambayo wanadai ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Na kwa sasa wengi wamejaa hapa, foleni ndefu, wakingoja pengine kupewa vyeti baada ya kuwasilisha ishara ambazo zitatumika wakati wa uchaguzi mkuu ujao, ikiwa ni mojawapo ya masuala ambayo wanatakiwa kutekeleza hapa. Na baada ya kupewa vyeti wavipeleke katika ofisi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC ili kuweza kuruhusiwa. Tume hii ikisema kwamba itaanza shughuli ya kuwakagua mnamo tarehe 13 ili kuweza kujua ni kina nani ambao watakuwa wagombea huru. Na kwa sasa kuna wengi ambao wanalalamikia kucheleweshwa au mwendo wa polepole ambao shughuli hii imekuwa ikiendelea. Kumbuka hapo jana tulikuwa hapa na tukaona idadi kubwa, lakini leo angalau imepungua kidogo ikilinganishwa na hapo jana, ishara kwamba labda kuna wale ambao wamehudumiwa na wale pengine wanaendelea kusubiri. Lakini kabla sija kurejeshea kwako Salim, pengine tuzungumze tu na mmoja tu atueleze ulikuja hapa lini na hali imekuwa vipi?
Majina yangu mimi naitwa Kitonga Jero. Nikuja hapa jana nikafanya application, lakini ukiangalia vile mambo ilikuwa inaendelea jana na leo, things are very different. Juu jana certificates zilikuwa zinatoka muda kwa muda, lakini leo ukiangalia tangu asubuhi wamesoma tu mara moja. Walisoma mara ya kwanza saa 3 na saa hii ni saa 7 na hakuna kitu inatendeka. Na tunahofia ya kwamba wakati wa the other political parties waliona ya kwamba watu wa independent wamekuwa wengi na ndio wanajulikana sana huko ground, waka interfere na hii mambo ili tuchelewe tusisimame. And that is why we are wondering what is happening really. There is nothing happening at all, at all, at all.
Haya, kuna mzee mwingine hapo, tueleze tu kwa kifupi hali iko vipi kwa sasa?
Kwa majina naitwa Simon Ndiga Murage, naomba kura pande ya Embu, Kirimari Ward. Kuna shida ya hii ofisi ya Njoki Ndung'u because hakuna vile kutoka jana mpaka leo hatujapata clearance from the office, na inakaa ni kama these giants political parties kama Jubilee na NASA wana hujumu independent candidates because inakaa on the ground. Unajua wale walichaguliwa on the ground na hivi vyama vikubwa vikubwa hasa si ndio wenye wanatakana na wananchi, sisi ndio wananchi wanataka, and we are going to make a very big political party out of this. I can assure you we are sad.
Haya ni baadhi tu ya wale ambao wamefika hapa katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kutafuta vyeti vya kuruhusiwa kusimama kama wawaniaji huru. Na bila shaka Salim, tutaendelea kufuatilia katika ofisi hii, labda tuone iwapo makataa ya leo yataongezwa na vilevile hali itakuwa vipi kufikia mwisho wa siku. Salim.
Naam, asante sana Macharia Gacheru. Bila shaka tunasubiri hiyo political party, labda itaitwa Independent Candidates Political Party au sijui. Labda nirudishe tu huu mjadala hapa ndani ya studio na nije kwako Mheshimiwa Kimunya. Swala la wagombea huru linaonekana kushika makali kila uchao. Je, kuna wasiwasi kwamba ule mvutano na ule ushindani mkali ambao tumeushuhudia wakati wa kura za mchujo utajitokeza tena wakati wa uchaguzi mkuu?
Inawezekana kuwe watu hawajaelewa sana umuhimu wa vyama vya kisiasa. Na ndivyo wengine walikuwa wanaingia tu kwa chama cha kisiasa ukitafuta kuchaguliwa. Usipochaguliwa unafikiri umehama chama. Kwa hivyo hata ukuwa na imani chama inafanya nini, chama inasimamia nini, wewe unatumia chama tu kutafuta ushindi wako. Na ndio naona watu wengine sasa wengi bila wameshindwa wamejiondoa na kwenda kusema wanataka kusimama wakiwa wagombea.
Wewe hauamini kwamba kuna baadhi ya wale ambao wametangaza kwamba wanataka kusimama kama wagombea huru ambao wana kilio ambacho ni cha haki, legitimate concerns?
Lakini kama mtu alienda kwa wananchi akaomba kura, wananchi wakaamua wakampatia mwenzake, ni nini anafikiria wakati ataenda akiwa huru atapata kura zingine wapi?
Lakini tumeona Mheshimiwa Kimunya, tumeona kuna wale ambao wamekwenda kwa wananchi, wamezungumza na wananchi, matokeo yametoka, lakini kuna kitu kama kuchezeana shere hapo katikati, na hata ile limethibitika katika yale yanaendelea katika makao makuu ya Jubilee na hata kwa upande wa ODM vile vile.
Lakini pia kuna process inatumika. Kama mtu hajaridhika, kuna process imewekwa kisheria, unaambiwa ufuatilie, kuna taratibu utafuata, na ukishafuata hiyo yeah.
Nataka ni ndio. Aha, nikukate tu kidogo Na tunaarifiwa kwamba katika makao makuu ya Jubilee katibu mkuu anazungumza Raphael Tuju. Labda tupate hiyo kama Tuko tayari?
Resolution mechanism. But we have a very important political statement to make and have on.